Jumapili yetu ambayo imependeza mbele zake Mungu. Tayari tupo katika kanisa la Forward in Faith. Naona dada yangu hapa, familia hii imeweza kupendeza, imedamshi vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya uzima?
Salama kabisa.
Okay, 2025.
Ndio, ndio.
Okay, sawa. Ni Jumapili ya kuwatowesha maadui. Leo hii wewe umeshafika hapa, unatamani watoke maadui sehemu gani hasa?
Watoke maadui kwenye huduma yangu, watoke maadui kwenye uchumi wangu, yani watoke kwenye sehemu mbalimbali ambazo zinashika maisha yangu.
Sawa, jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Teresia Bundala, mwimbaji wa nyimbo za Injili na abudu kanisa la Forward in Faith.
Wakati wa Mungu ukifika.
Akisema ndiyo, kwani nani wa kupinga?
Asante sana. Una kipi cha kumwambia yule ambaye hajafika Forward in Faith kwa sasa na ana maadui wengi, shida, matatizo yamemwandama? Mtumishi wa Mungu ameshatoka nje, ameshafika hapa kanisa la Forward in Faith, yupo ndani. Una kipi cha kumwambia yule ambaye hajafika sasa?
Namwambia awai, muda bado unaruhusu, awai kufika, aje atoeshe maadui zake katika nyanja mbalimbali. Aanze mwaka na ushindi. Maadui wote kwenye uchumi, kwenye kazi, kwenye kila kipengele cha maisha yake wataondoka, na hivi ilivyo Januari ataanza mwaka na ushindi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, barikiwa.
Habari za uzima?
Salama tu.
Karibuni sana.
Asante.
Leo hii ni Jumapili ya kuwatowesha maadui. Umejiandaaje kwa ajili ya ibada hii hapa ya Jumapili hii?
Nimejiandaa vizuri kabisa.
Umejiandaaje?
Nimejiandaa salama kabisa, nimejiandaa kupokea uponyaji.
Katika upande gani hasa? Inawezekana kuna maadui wanakuzingira, unatamani leo hii wapate kutoka katika hizo pande ambazo unazitaka wewe.
Yaani leo nimejiandaa vyema kabisa kwa maadui zangu wote kuwavunja kabisa na kuwabomoa kabisa, kuwapotelea mbali maadui zangu wote wanaonizunguka.
Tunakutana na familia hii ambao wanafika kanisani kwa muda huu hapa, ikiwa leo hii ni Jumapili ya kuwatowesha maadui. Nazungumza moja kwa moja na baba hapa. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina, amina.
Habari ya uzima?
Njema, njema.
Okay, kwa jina unaitwa nani na umetokea wapi babangu?
Naitwa Michael Msuya, natokea Majengo.
Okay. Unaizungumziaje Jumapili hii ya leo ya kuwatowesha maadui?
Tumejipanga kwa kuwa mtumishi ndio ametoka nje kwa ajili ya kuwatorosha maadui, nasi tumekuja kwa ajili ya kuwatorosha maadui yao katika afya, katika uchumi, kila eneo.
Sawa. Unamwambiaje yule ambaye yupo nyumbani kwa sasa na hajafika viwanja hivi vya Forward in Faith?
Namkaribisha sana awai hapa mali hapa Forward in Faith, awai chapu kwa haraka maana ibada sasa hivi ndio imeshaanza.
Okay.
Awai.
Asante sana. Unamwambiaje yule ambaye hajafika mpaka sasa, huenda ikawa ana maadui wengi na haelewi nini afanye? Mtumishi wa Mungu ameshafika hapa kanisani. Unamwambia nini kwa muda huu?
Ajibu anatakiwa wafike mapema ili waweze kutorosha maadui wa kila pande katika maisha yao.
Asante sana, nikutakia ibada njema.
Amina.